Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika ndizi, ndizi mtwike, ndizi mbichi, tamu sana na ni nzuri sana, ndizi za rosti kidogo na pamoja na nazi. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uangalie mapishi haya. Ni rahisi sana kufanya na wala hayachukui muda. Wapenzi wangu, kaeni hapo muangalie vipi mimi nafanya hizi ndizi na utazipenda. Chakula ni kitamu sana. Kama ni mgeni katika channel yangu, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti. Nimetumia ndizi hizi zinaitwa ndizi mtwike. Nimemenya, nimezikosha vizuri kama unavyoziona hapo. Halafu nimetumia kitunguu saumu kijiko kimoja, majani ya korianda nusu kijiko kimoja, pamoja na keroti moja, mafuta vijiko viwili. Nimetumia kitunguu kimoja pamoja na pilipili boga kipande. Nimeweka na tomato paste kijiko kimoja. Nimechemsha nyama, nimeitia kitunguu saumu, tangawizi mbichi, pilipili manga, kipande cha limau na chumvi, nimeacha na supu. Imeiva vizuri. Halafu hapo nimeweka mafuta, nimeweka kitunguu maji, nimekaanga dakika moja, nimeweka na kitunguu saumu. Utafanya kama hivyo. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba tunataka kupata testi nzuri ya hiki chakula. Si lazima, lakini wajua mapishi yako aina tofauti. Lakini ukipika kama hivi alafu kakaanga na nyama, testi ya ile ndizi inakuja nyingine. Jaribu na wewe kufanya kama hivi ninavyofanya mimi, utapenda. Kwa hiyo hapo utaikaanga nyama yako dakika mbili tatu, halafu utachukua spice utaweka. Ni nzuri sana ni kichakula ukifanya kwa staili hii. Nimeweka korianda kijiko kimoja. Utakaanga kama dakika moja iingie vizuri katika ile nyama kama unavyoona mimi hapo naikaanga. Baada ya dakika moja utachukua binzari nyembamba utaweka, na yenyewe vile vile utakaanga vile vile kama dakika moja. Kwa hiyo nyama hapo imeingia kila kitu, imeingia spice na vile vitunguu. Na hapo katika mafuta we mwenyewe utakisia size yako ambayo we mwenyewe unapenda. Kama unapenda mafuta zaidi ya hapo unaweza ukaweka. Baada ya dakika moja nimechukua karoti pamoja na pilipili boga, nimekaanga kama hivyo unavyoona hapo. Yaani testi yake sipati picha, yaani siwaambii wapenzi wangu, nataka mufanye wenyewe. Halafu nimechukua supu nimeweka. Hii supu itasaidia ndizi zetu kuivisha na hizi ndizi zitaiva na supu. Kwa hiyo fikiria kwanza ulivyokaanga, halafu ukaja ukatia ndizi, halafu ndizi zikaingia mchanganyiko wote huo pamoja na supu. Utamu wake wafikiri utakuwaje? Utapenda mpenzi. Uhakikishe supu inaenea katika zile ndizi, yani ndio utakaokuwa ndo kama maji unachemshia mpaka zinaiva kwa supu yake hiyo hiyo. Utafunika, baadaye utatia tomato paste kijiko kimoja hapo. Hizo ndizi bado hazijaiva hapo, lakini zitaka unazichanganya kidogo zipate mvuke, halafu unakuja kutia tomato paste. Si lazima, lakini kama utakuwa hupendi huna haja kutia. Kwa hiyo ndizi zetu hapo zinakaribia kuiva na hapo zinanukia mashallah, usizione hivyo, bado vitu vingine hujatia. Utaweka na majani ya korianda kama ulivyoona mimi nafanya. Na hapo nimeweka na tui la nazi, tui zito kikombe kimoja. Samahani wapenzi, sikuonyesha pale mwanzo. Kwa hiyo nimezikaanga na nikazipika kama dakika mbili tatu, halafu ndio zimekuwa tayari kama hivyo unavyoona. Utaacha na supu supu kama hivyo, zitakuja kuganda yenyewe kidogo baadaye. Ni nzuri sana na ni tamu sana. Na hapo zilipo tunazipakua sasa, na harufu yake sipati kuwaambia wapenzi. Chakula hiki ni kitamu, halafu ni kizuri, watoto wanapenda, we mwenyewe nina uhakika utakipenda hiki chakula. Hata mgonjwa, yani mtu yoyote hiki chakula anakula. Alokuwa hapendi kula ndizi, basi akipikiwa kwa design kama hii atapenda kula. Ni chakula kizuri sana na ni kitamu sana. Asanteni sana. Kama ni mgeni katika channel yangu, please Usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako. Usiache kuibonyeza. Vile vile usiache kunifollow Instagram, naitwa Asha Yummy. Usiache kulike na kucomment. Shukrani wapenzi.